CHUM TV, furaha kiganjani.
Mgombea wa nafasi ya rais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi, ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, amesema wakati umefika kwa vijana kukataa siasa za ubaguzi na chuki. Akizungumza na makundi ya vijana wa Chama cha Mapinduzi Pemba, ikiwa ni mwendelezo wa kampeni zake kisiwani humo, hafla iliyofanyika ukumbi wa mikutano Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Rais Dr. Mwinyi amesema tangu awamu ya 8 iingie madarakani imesimamia umoja, amani na mshikamano.
Toka tumeanza kampeni, ukiwasikiliza wenzetu husikii neno amani, unasikia siasa za chuki, uongo na masuala ya ubaguzi. Basi mimi nasema toka tumeingia madarakani tumehakikisha kwamba nchi yetu ina umoja wa wananchi wake na tuna maridhiano, na ndio maana mpaka leo tuna amani. Kwa hivyo ndani ya nchi yetu sasa hivi habaguliwi mtu kwa asili yake, wala kwa rangi yake, wala kwa dini yake, wala kwa nasaba yake. Sote ni wamoja, sote ni Wazanzibari, na ndio maana tuna amani, na ndio maana tumefika hapa kimaendeleo. Tuendako ndugu zangu, nataka niseme moja. Asilimia zaidi ya 65 ya watakaopiga kura katika uchaguzi huu wa kesho kutwa unaokuja ni vijana. Maana yake ni nini? Maana yake ndio vijana ndio watakaofanya uamuzi wa hatima ya nchi yetu. Na kusihini sana vijana, muhakikishe kwamba CCM inashinda, kwa sababu ndio hatima njema kwa nchi yetu. Vijana mmethibitisha kwamba mnafaa kupewa nafasi za uongozi katika nchi. Kuna vijana niliwajaribu, na uzuri wa mambo haya ni kwamba unapoingia mara ya kwanza unachagua kwa kubahatisha, kwa sababu watu huwajui. Lakini kwa kubahatisha kule nimepata uhakika kwamba vijana ukiwapa madaraka wanatekeleza vizuri. Ahadi yangu, Mwenyezi Mungu akitujalia tukarudi madarakani, safari hii tutaweka vijana wengi sana katika serikali. Vijana hawakuniangusha na kina mama vile vile hawakuniangusha. Kwa hivyo safari hii tarajieni uongozi uliojaa vijana na kina mama. Mimi kama kuna jambo ambalo silipendi ni kushindwa. Kwa hivyo ahadi yangu ni kwamba katika awamu ijayo, kipindi kinachokuja, swala la ajira itakuwa ajenda namba moja. Nitalivaliwa njuga tuvuke lengo. Sasa ajira hizi zitakuwa katika sehemu tatu. Kwanza, serikalini. Tunawahitaji wafanyakazi wengi wa serikali upande wa afya, upande wa elimu kwa maana ya walimu, upande wa vikosi vyetu, alimradi tutaajiri vijana wengi katika serikali, na ahadi yangu ni kwamba tutakutizameni vijana. Lakini vile vile tutashajiisha sekta binafsi kujenga viwanda katika maeneo ambayo tayari tumeshayaweka ya viwanda ili waweze kuajiri. Nimekuwa nazungumza na rafiki zangu fulani, wananambia, bwana wewe, ufumbuzi wa tatizo lako la ajira ni kujenga viwanda vinavyoajiri watu wengi. Nikawauliza kama nini, wakanambia kama sekta ya nguo, textile. Swala lililoko mbele yetu sasa hivi ni uchaguzi tarehe 29 Oktoba. Mimi sina shaka kabisa kwamba safari hii tutashinda kwa kishindo. Mimi nasema sina wasiwasi wa ushindi.
Nasema sina wasiwasi wa ushindi kwa sababu kwanza tuliyoyaahidi tumetekeleza. Lakini pili, ukiwa na vijana kama hawa unashindwaje? Tuna jumuiya zetu mahiri kabisa. Jumuiya ya Umoja wa Vijana, tumemsikia naibu katibu mkuu pale, wamejipanga vyema. Lakini tuna jumuiya ya kina mama UWT, wamejipanga vyema. Hamasa ni sehemu muhimu ya uchaguzi, na kwa kweli tumethibitisha kwamba hakuna chama chochote chenye hamasa kama Chama cha Mapinduzi. Kuna vijana wetu hawa, na leo nataka niseme hapa hadharani, kama kuna jambo limenifurahisha katika kampeni zetu hizi toka tuanze, ni vijana wa hamasa. Tukianza kutoa ajira, nataka tuanze vijana wa hamasa.
Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar Dr. Mohamed Saidi Dimwa amesema UVCCM ni nguvu ya mabadiliko ndani ya Chama cha Mapinduzi na kuwaagiza vijana kufanya kazi muhimu ya kusaka kura za wagombea wa Chama cha Mapinduzi ili kipate ushindi wa kishindo tarehe 29 Oktoba 2025.
Kuwahamasisha wa kupiga kura vijana wote wakati ukifika. Lakini jambo la pili, kujitokeza kwa wingi kupiga kura za ndio. Na jambo la tatu, kulinda maslahi na misingi ya chama ili kisihujumiwe na wapinzani na maadui zetu huko mbele. Na sisi sote kama vijana tunatakiwa tujue nyumba zetu zote, tukawatoe watu wote siku hizo ili waweze kupiga kura.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.